Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama baadu. Watukufu wa Islam, kwanza hatuna budi tumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kumtekea rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad. Tutakuwa uwezo wa fadhila kama tukumshukuru Allah. Mimi binafsi nimefarijika na mawaidha ya Sharifu hapa aliyokuwa ameyasema. Na mimi nikuombeni tu, kwa sababu kuna dua kubwa. Basi kila mtu ajitahidi afike kwenye dua. Na wewe angalia ili joto lilikuwepo sasa hivi duniani. Ili joto linatuonyesha nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pale utakapoona maasi yamezidi katika dunia, basi tutawaleteni mitihani, na mitihani hiyo hawezi kuiondoa yoyote isipokuwa Mola subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi hali imekuwa sio. Sasa hivi watu wengi wanajifaharisha. Mtu akipata pesa zake, Firdaus, sasa hivi mtu akipata pesa zake anazitupa kwenye WhatsApp, Facebook, watu wazione. Wakati huo anatupa pesa zake kwenye Facebook au WhatsApp, kuna mayatima, kuna wajane, kuna wagonjwa. Kuna kijana wetu anaitwa Makange, ni mhubiri yule wa Dodoma, nafikiri wa Morogoro. Mimi nimekutana naye Tanga Ramadhani iliyopita. Tumemaliza kuswali, tukakaa nje, tukawa tunaongea, yupo yeye na maimamu wa pale. Akaniambia, Ustaz Mazinge, nilipata mtihani mimi sintousahau. Akanielezea ule mtihani, Mwenyezi Mungu akamnusuru. Lakini Mwenyezi Mungu amempa mtihani mwingine, figo mbili zote zimefeli, na yuko Muhimbili anatakiwa milioni 45. Hebu angalia mtihani kama huo, wewe ukiupata huo mtihani inakuwaje? Wewe milioni 45 wewe ushawahi kuishika wewe? Wewe unaijua wewe milioni 45? Ukiiona wewe unaniangalia wewe. Figo zote zimefeli. Kubwa tumwombee dua Allah amfanyie wepesi. Kwa hiyo vitu kama hivi au sehemu kama hizi za dua, unapokuja hapa unainua mikono unamwambia Allah, kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu anakutenga nayo mbali. Wewe wakati unaomba dua hapa, wengine wako guest size. Haki ya Mungu tena. Rabbana atina fid dunya hasana. Wenzio wamefunga madirisha saizi, wako guest. Na kuuliza utakuwa sawa nao? Wewe unayemuomba Mola wako na yule anayefanya upuuzi. Alafu katika watu anayefanya madhambi, Firdaus hujagundua, hawa vijana wa Kiislamu, watoto wa kike na wa kiume, wanafanya maasi makubwa sana. Bora watoto wa Kikristo kuna maasi mengine wanayaogopa wallahi, lakini watoto wa Kiislamu Wanafanya maasi mpaka Ibilisi mwenyewe anashangaa, anakaa pembeni anauliza, hivi aliyekufundisheni haya mimi mbona sijamjua? Yaani wanafanya maasi mpaka Ibilisi anasubiria na anaangalia akawafundishe wengine. Lakini angalia wewe, toka umefika asubuhi kwenye kituo hiki, wewe umepata dhambi gani hapa? Hebu sema. Kuna mtu kapata dhambi hapa? Toka asubuhi maskini unamlilia Mola wako. Bwana Na Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitakujibuni. Sasa ile dua ya tarehe 29 usiikose. Wenzenu wamekesha kwa Mwamposa juzi huko. Wameenda wamekesha huko, waliojaza watu kule balaa, watu kutoka Kigoma, Iringa, sijui Musoma, sijui Zanzibar, sijui wamekesha kwa Mwamposa. Watu wamekesha. Ule umeona zaidi ya watu milioni. Haki ya Mungu, yani pale kama ingeteremka gharika ilikuwa ni mtihani. Dada ananiambia wengi walikuwa Waislamu. Wengi Waislamu kweli. Jamani, 99% ya wakazi wa Dar es Salaam ni watu gani? Ndio walienda kujaza pale kwa yule muuni. Ndio wameenda pale. Kuna mtu mmoja akanitumia kwenye Facebook yangu, ananiambiaje? Sikiliza wewe. Shehe, umeona? Nikamwambia nini? Mtumishi Mwamposa. Nikasema kafanyeje? Ukuuona ule umma? Nikamwambia nimeuona. Wewe unafikiri umma wa wapi ule? Nikamwambia ule wote finari jahannam. Alafu nikampiga na haya, Yesu anasema popote ulipomzoga ndipo wanapokusanyika tai. Hajanifuata tena. Hajanifuata. Alafu nikapata bahati nikaalikwa. Wahuni wameandaa mdahalo wao wakanialika. Ustazi njoo hapa kuna mdahalo. Juzi tu hapa wahuni kabisa, huku Wakristo huku Waislamu. Washavuta bange wanabishana. Wewe hujawahi kuona hiyo. Usifanye mchezo. Ile naingia tu kila mtu kaleo ambia, shehe tuachie wenyewe tunawaweza. Eti wanawezana. Yaani watu wanapeana dawa huku na huku, watu wanapeana dawa. Kila mtu anamfikishia mwenzie. Wewe usifanye mchezo wewe. Njoo kwenye dua. Unakuja kumwona, afu kiyama Mungu anakuonyesha wewe. Kuna siku moja ulikwenda mja wangu ukapoteza muda, lakini ulijiona kama unapoteza muda, lakini dakika 10 ulizokaa kwenye dua Mwenyezi Mungu alikujibu, lakini mwingine hakukujibu kwa sababu angekupa mali duniani wewe usingeenda kwenye dua, ungeenda kufanya mabalaa. Kwa hiyo ulikuwa huna riziki, lakini akakuongeza riziki kidogo, ili ukifika siku ya kiyama Mwenyezi Mungu akulipe pepo, kuliko angekulipa utajiri ukawa na magari, hata kwenye dua usingeenda. Tajiri anaweza kuja kwenye dua hapa kakae nje kapaki hapo. Hii nyie vipi nyie? Tajiri msikitini hawaswali kabisa, wanaswalia nyumbani. Usalli faradha salati al-isha, Allahu akbar. Akimaliza kasogeza remote, anakula anachotaka, anakwenda anakotaka, anatibiwa anavyotaka. Yaani kila anachotamani ndio anakula. Wewe unaweza uwezo huo wewe. Kila unachokitamani wewe. Zamani utumbo wa kuku ulikuwa hauliwi. Sasa hivi utumbo wa kuku unaliwa na ugali. Kina dada naongopa. Yaani unakula unachotaka, fungu 2000 na chumvi nyingi, pilipili na maji kwa. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, masha Allah. Ndio maisha haya, sio kwa sababu kuna vitu hatutaki kuvifanya na Mwenyezi Mungu anatubania. Lakini laiti tungefanya anavyotaka Allah, Mwenyezi Mungu angeweza kutulisha chakula kutoka wapi? Wana wa Israeli walikula chakula alafu baadaye wakamlaumu Allah, wakaambia bwana, sikiliza, tumechoka na chakula chako kila siku hicho hicho, achana na sisi. Kulikuwa na watu jeuri kama wana wa Israeli. Walimwambia Musa, hatuwezi kuamini wewe mpaka tumuone Mola wako.
Hatukuamini Musa. Kwanza Mungu mwenyewe yuko wapi? Sasa sikiliza. Ukitaka tuamini Mungu yupo, tunataka tumuone live. Eti wanataka kumuona Allah live. Musa akamwambia mnataka kumuona Allah? Subirini. Musa akaswali, akamwambia Rabbi, waja wako wanataka kukuona. Akasema ndivyo alivyokuambia. Basi waambie siku fulani wavae vizuri, tutakutana jangwani. Wana wa Israeli wakavaa vizuri, wanataka kwenda kumuona Mungu. Basi wamekusanyika, Mungu ndo anakuja, alipiga radi, walisambaratika wote. Alafu Musa akaambia sasa sikilizeni. Hapo Mungu ndio alikuwa anakuja anajiandaa, alikuwa ameinua mguu hajashusha. Sasa anasema msubiri hapo hapo, anataka kuushusha. Wakamwambia bwana, mwambie Mungu wako hatutaki hata kumuona, mwache huo mguu uache hapo hapo. Wewe unafanya mchezo na Allah wewe. Unafanya mchezo na Allah wewe. Hivi nakuulizeni, Allah akitaka dunia nzima tufe sasa hivi, tunakufa hatufi? Ya kwanza utamuuliza wewe umejiumba mwenyewe? Wewe umejileta mwenyewe hapo. Hizo raha unazopata na mumeo wewe umeziumba mwenyewe. Wewe vipi wewe? Mwenyewe kataka haki ya Mungu tena. Alafu Mungu akasema intansurullaha yansurukum. Wallahi ukinusuru dini na Allah anafanyeje? Anakunusuru. Hakuna nyie watu mnayofanyiwa dua kama nyinyi kina dada mnayekuja kwenye dua. Sasa nyinyi mnayekuja kwenye dua na haya mawaidha mwe mnayafikisha kwa kina dada wengine. Kuna kina dada wengine makauzu. Kuna dada wengine makauzu. Kuna dada mmoja nimwambia, we dada we uswali? Akasema swalini nyie wenye dhambi. Kasema eti tuswali sie wenye dhambi. Akia Mungu tena. Yaani madada kuna madada jeuri.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.